Naam, hujambo ndugu mtazamaji wa Peace International TV, tunayo furaha tele kuwa pamoja nanyi wakati tunaendelea na kipindi kilichopitishwa hapa hivi karibuni kwenye channel yetu ya PITV, ambapo tulikuwa tukiyazungumzia baadhi ya changamoto zinazoikumba elimu barani Afrika na nchini Burundi kipekee. Baadhi ya changamoto ni uhaba wa vifaa tosha kwa wanafunzi, mazingira waliomo wanafunzi na mchango wa serikali na mengineko. Sasa wageni wetu walikuwa ni John Dusa Banza na Sebastian Mwaka, hao ambao tuko pamoja hapa. Ninawakaribisha tena, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kutualika tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi muhimu ambacho tunazungumzia elimu kwa ujumla. Asante sana.
Karibu sana. Okay. Wewe Dusa.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimefika tena mahali hapa.
Aha. Shukran za dhati kabisa. Ndugu watazamaji kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Nairobi, tunawashukuru sana jinsi mnavyoendelea kuwa pamoja nasi kwa kusambaza vipindi vyetu mbali mbali. Kwa hivyo sasa wageni wetu, kama nilivyozungumza hapo awali, ni elimu, changamoto ambazo zinaikumba elimu barani Afrika. Kwa kipindi kilichopita, kuna mtu ambaye alipendekeza akisema tatizo liliyopo katika ukanda ni watoto wa siku hizi wamepotoshwa sana na mitandao ya kijamii na baadhi ya wengine wana tamaa ya kupata pesa kwa haraka haraka. Sasa unakuta kwa mambo ya kusoma wanasukumwa sana na wazazi ima na ndugu zao. Sebastian Mwaka, hayo yaliyozungumzwa na huyu jamaa unazungumzia kivipi wewe?
Kuhusiana na suala la mitandao na upatikanaji wa pesa katika ile huruka ni moja ya changamoto katika ambazo zinaweza zikaikumba elimu kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, na hususan nikichukulia hii elimu ya msingi. Leo ukiangalia dunia ni tuko katika dunia ya utandawazi ambayo inaendana na sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ukija katika hili suala la kimitandao ni suala ambalo limetuharibia sana vijana wengi sana. Kwa maana kwa mfano kuna baadhi ya vijana ambao ni wanafunzi, nachukulia mfano wa primary na sekondari. Tuachane na watu wa chuo kikuu. Leo unaweza kukuta mtoto wa kike, na hasa sasa nitajibeza kwenye mtoto wa kike, anahitaji simu akiwa mtoto mdogo. Na unajua athari za simu ni nyingi sana. Kwa sababu kwenye simu pale, kwa mfano kama hizi simu Android ambazo ni za kisasa, zina mambo mengi sana. Kwa hiyo pale unapoenda kuperuzi kwenye simu, unakuwa hauna uhakika kwamba anachokitafuta kweli ni kuhusiana na elimu yake, anafanya research kuhusiana na elimu yake au ni research ya vitu vingine. Mara mara unakuta watoto wengine wamekaa makundi, wanaperuzi, wanaangalia masuala mambo ya ngono ndani ya masimu, miziki, mavideo mbalimbali ambayo ni ya aibu na mambo mengine. Kwa hiyo unajikuta zile simu haziwasaidii kuweza kujiongezea knowledge, kujiongezea ujuzi na elimu kupitia mtandao, bali unakuta ni simu ambazo wanazitumia au wanahamnazo katika mambo mengine, ikiwemo hata katika hali ya kutafuta maisha. Anahitaji kupata pesa kupitia simu, aidha kwa kupitia wanaume watakayemtafuta ili mradi tu afanye naye mapenzi, angali katika umri mdogo, bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo unajikuta matatizo ni mengi sana. Kwa hiyo huyu mfuatiliaji wa TV, kwa hii comment yake mimi niko sahihi, nakubaliana naye kwa aina moja au nyingine, lakini si kwa wote. Kuna baadhi ya vijana au ya wanafunzi ambao wanajua simu umuhimu wake, lakini ukija kuangalia upande mkubwa hata wale wa vyuo mpaka leo hawajajua kwamba simu ina umuhimu gani katika maisha yao ya hususan ya elimu. Yeah.
Banza, na umesikia hii komenti ya huyu mfuatiliaji wa PITV. Kwako kama dakika moja unaweza kusema nini?
Binafsi kitu ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba kisaikolojia tunaamini ya kwamba tabia za mwanadamu huwa zinatengenezwa kwa njia kuu mbili, yaani kwamba mwanadamu vile ambavyo unamuona, Sawa, vile ambavyo ana respond kwako kwamba ukizungumza naye atakujibu hivi, hata kujibu, yani vile unavyoona character ya mwanadamu namna ilivyo, mara nyingi huwa inajengwa kwa njia mbili. Moja huwa tunasema ni zile tunasema chromosome, tunasema kitaalamu kwamba baba na mama wanapokutana, huyu atatoa chromosome 32 na huyu 32, wataunganisha, mtoto atatengenezwa, atarithi kile ambacho babake alikuwa nacho na mama yake alikuwa nacho. Anaweza karisi nyingi zaidi kwa mama au kwa mtoto. Ndio tukaona tabia ya baba kutembea ni kama baba, kukasirika kama baba, kupiga mke kama baba. Ya pili ni tunasema ni environment adaptation, kuadapt mazingira, kwamba mtoto anapokuwa kuna umri akifika, kila anachokifanya ni lazima areflect mazingira yanamtaka afanye nini, kwamba akitoka pale ataungana na marafiki, marafiki wakivuta bangi naye atavuta, marafiki wakichukua mwanamke naye atachukua. Kwa hiyo akishafikia sasa ule huo umri, ndio umri ambao akikaa na simu, kama tunavyosema, akikaa na simu anaona mwenzie naye anaperuzi naye anafanya vile vile. Sijui umenipata. Leo anaona mwenzie ana video ya ngono kama alivyosema hapa kiongozi, naye anaenda anafanya vile vile. Dunia ina akienda kwa watoto ambao wako kwenye umri wake, anaona kila mtoto ana smartphone na anasema lazima na mimi niwe nayo, lazima na mimi niwe nayo. Kaenda kamwona mwenzie kavaa hivi, na mimi lazima iwe hivi, lazima na mimi niwe hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimeshakishuhudia hata pale ambapo ninakaa, kuna wakati mmoja kuliwahi kutokea kesi moja, mtoto ana simu kwenye, ni mdogo, ni kijana mdogo, anaangalia zile video zile za watu wazima, zile ambazo zinaangaliwa na watu wazima, lakini yeye ni mdogo, afu kakusanya wenzie wanaangalia, kukaa na kesi kubwa pale nyumbani, unaona.
Za ngono.
Kwa hiyo yale yote ni mazingira ndio ambayo yanamtengeneza yule mtoto kwa vile namna alivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wazazi kuwafuatilia sana watoto. Kuna umri ambapo wanasaikolojia wanakwambia ni kuanzia umri wa miaka, wanasema miaka kama 4 hivi mpaka kufikia miaka 12. Ukimwahi mtoto kwa haraka kumtengeneza, kumshape, utamuokoa. Yaani kuna umri ambapo mtoto mama, yani mzazi akizungumza mtoto anasikia. Kuna huo umri. Na kuna umri mzazi akizungumza mtoto asikii. Psychologically kuna umri mzazi akizungumza mtoto asikii. Kama umri wangu mimi, mzazi akizungumza siwezi kumsikiliza. Sana sana kwenye zile naniliwa adolescent zile. Yaani mzazi akiongea tu mtoto asikii. Labda ukiwa umeshakuwa mature hadi pale ndo akizungumza kidogo sikia, hapo kuna hekima kidogo ipo ya kuendesha maisha yangu. Lakini ule umri mdogo wa utoto miaka 4 hadi 12, mtoto kimwelekeza bwana, atushiki, atuibi nyama ndani ya sufuria, atufanyi hivi, atufanyi hivi, atufanyi hivi, atutembei na watoto wao, anasikia. Sasa wazazi wengi kwenye hii miaka ndio miaka wanazubaa, unakuta wanachukua watoto wanawapeleka boarding, wanachukua watoto wanawaachia ovyo. Unakuta sasa mtoto akishafikia ule umri ambao hamsikii mzazi, tayari kuna tabia kashaitengeneza.
Kabisa. Bila shaka kabisa, katika kipindi cha kwanza mliyataja mambo mengi na changamoto ambazo zinaikumba elimu barani Afrika na nchini Burundi. Kwa sasa ufumbuzi ni upi, Sebastian? Ufumbuzi ni upi kwa dakika 3 tu?
Ufumbuzi wa elimu au wa changamoto zile.
Aha, wa changamoto.
Nirudi tu kwa kunukuu kwamba kukumbushia. Tulisema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha kama inavyosemekana, lakini pia elimu ni silaha nzito, ni silaha nzito ambayo tukiitumia vizuri inaweza ikabadilisha ulimwengu mzima. Inaweza ikabadilisha mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwenda kwa mtu mwingine, na ukajikuta ulimwengu mzima umebadilika na tabia ya hali au ya mazingira, na ukajikuta nchi au mtu na familia hadi nchi imepata maendeleo ya kutosha. Lakini pia tulisema kwamba elimu bora inahitaji walimu bora wenye uwezo, wanaojielewa, wenye uweledi na maarifa ya kazi yao. Kwa maana kwamba kama tunahitaji elimu yetu iweze kusonga mbele na kufikia malengo ya kuweza kupambana na maendeleo ya ukanda, na hapa nazungumza kwa nchi yetu, ukanda na Afrika kwa ujumla, hata dunia kwa ujumla, ni lazima Zile changamoto tulizozisema awali ziweze kutatuliwa kupitia misingi inayokubalika. Moja, ni lazima wazazi wahusike kwa aina moja au nyingine, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa ndani ya nyumba iliyo na wazazi. Kwa sababu tunaposema familia ni mama, baba na watoto. Kwa hiyo ni lazima zile changamoto tuziondoe kuanzia kule kwenye familia. Pawepo na malezi bora ya ambayo yanaendana na ushauri na saa ambao huyu mtoto kama nilivyosema, kwa sababu kuna umri fulani mtoto akiufikia, huyo unaitwa ni brutality age. Sasa ule umri anapofika katika ule umri, inatakiwa awe wazazi wawe makini sana ule mtoto. Wawe makini sana katika hali ya kuwa naye karibu, kumjenga kisaikolojia, kumjenga kihisia, kifikra, ili wamtengenezee maisha mazuri ya baadaye. Ya akwe akionekana kwamba ni mtoto mwenye maono na mwenye mwelekeo. Hiyo ni moja. Pili, ili changamoto zile ziweze kutatulika ni serikali. Ni serikali kwa kuhimiza jamii, kuhimiza wananchi wote, jamii wote, lakini si kwa kuwahimiza tu kihivi hivi, lazima kuwepo na sheria ambazo ni sheria mama ambazo zinamlinda huyu mtoto anaenda kupata elimu, ili kule anapokwenda shuleni aweze kupata elimu yake vizuri, akijua kwamba huko amelindwa. Amelindwa. Lazima ziwepo sheria, kwa mfano ziwepo sheria za kumlinda katika hali ya kunyanyasika au kunyanyasiwa, na maana zile sheria ambazo ni za haki ya jinsia. Unaona? Ni lazima kuwepo sheria ambazo zinamfanya mtoto kuwa na haki ya kupata elimu bora. Unaona? Ni lazima serikali iweke mikakati na mipango madhubuti itakayofanya mtoto huyu elimu anayoipata iweze kumwendesha vizuri katika maisha yake. Ina maana kwa mfano leo ukija kuangalia katika nchi yetu, elimu tulionayo tungali katika ule mfumo wa kizamani. Lakini dunia sasa hivi kama nilivyosema ni dunia ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo huyu mtoto ili kesho aweze kupata maisha bora na aweze kuisaidia familia pamoja na nchi kwa ujumla, ni lazima asome vitu ambavyo vinaendana na wakati. Unaona? Asome vitu vinaendana na wakati. Na hivyo vitu vinaendana na wakati ni vitu vinavyohusiana na sayansi na teknolojia. Unaona? Alafu tatu, ni lazima huyu mtoto pale anaposomea asomee sehemu ambapo kuna vifaa vya kujitosheleza vya kujifunzia. Unaona, vya kujifunzia. Yaani pawepo malaboratori ya kisasa, asomee kwenye shule ambazo zina mazingira mazuri, shule ziwe na vitabu, lakini pia ziwe na walimu wazuri, kwa sababu ili kama nilivyosema, elimu bora inahitaji mwalimu bora mwenye uwezo, anayejielewa, mwenye uweledi na maarifa ya kazi yake. Unaona? Kwa hiyo hizo zote changamoto ili kuzitatua ni lazima sekta kupitia, ni lazima pawepo na, sijui nisemeje kwa Kiswahili kizuri, lakini kwa Kifaransa wanasema pawepo na system multidisciplinaire. Yaani kuwepo na ujumla, yani kujumuisha watu mbalimbali kuanzia familia, ukiangalia taasisi zinazosaidia kwenye elimu, unaona wazazi, walimu hadi serikali. Ni lazima wote wakae watengeneze sera zinazokubalika kielimu ambazo zinaendana na wakati na ambazo na elimu ijihusishe au elimu iwe ni elimu ambayo inaweza kupambana na elimu zingine za nchi zingine katika ukanda tulionao. Lakini pia ile elimu iwe ni elimu ambayo inamuondolea shaka huyu mtoto huko anapokwenda mbele kulingana na hali halisi ya program iliyowekwa kwenye shule, ambayo ile program inaendana na sayansi na teknolojia ili kukava ya tuseme kuikava yani kukava maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla.
Asante sana kwa ushauri wako. Dusa, kwako dakika 2, unaona suluhisho ni ipi?
Ili kuweza Elimu yetu. Binafsi nina njia kama tatu au mbili ambazo mimi nafikiri zinaweza zikawa na msaada. Njia ya kwanza, kwa sababu tukizungumzia elimu tunazungumzia elimu ambayo inaendana na soko la ajira nchini na hata nje ya nchi, kwamba tuna uwezo wa kumtengeneza, kwa sababu tunaposema elimu, elimu maana yake ni kumtengeneza mtu ili aweze kupambana na mazingira yanayomzunguka. Kwamba wewe nakufundisha gari, maana yake ni kwamba ukishamaliza kujifunza gari utaenda utatengeneza gari, utajipatia kipato, yaani kupambana na mazingira yanayokuzunguka. Sasa kitu cha kwanza ni serikali lazima iongeze bajeti upande wa elimu, kwamba bajeti nafikiri tulionayo ni ndogo, na ndio maana inapelekea mahala unakuta watoto wanaacha hata shule, hawaoni ule umuhimu wa masomo. Kwa hiyo kitendo cha kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu kuna uwezo wa kusaidia elimu kufika mahala ambapo ni pazuri. Cha kwanza, unapoongeza bajeti ya elimu, watoto wengi watasoma, watoto watapata vitabu, watoto watakaa sehemu nzuri kwenye madawati mazuri. In short, mazingira ambayo watakuwa watoto wanasomea yatakuwa ni mazuri, madarasa mapya yatajengwa. Unaona? Nyingine ya pili ni hii nimewahi kuizungumza mara nyingi hata kwenye maandishi yangu ya kwamba lazima ifikie mahala ili Burundi iweze kufikia, kwa sababu duniani tuna tatizo la ajira, tuko pamoja. Na tunapozungumzia ajira ni kitu ambacho kinaendana na elimu. Tatizo la ajira ni tatizo ambalo haliko tu Burundi, liko Afrika nzima, liko dunia nzima, hata Marekani kuna tatizo la ajira. Kwa hiyo ili kuweza kupambana na hiki kitu, ili elimu yetu tuweze kuipandisha, ni lazima tuwe na tabia ya kuongeza elimu ambazo sio elimu ambazo zina mfumo usiokuwa rasmi. Yaani tuna kitaalamu tunaziita informal education. Sasa informal education ni zile elimu ambazo zinakuwa kiutendaji zaidi. Tuko pamoja? Zimekaa kiutendaji. Simaanisha kwamba formal education ziachwe, hapana. Lakini informal education zipewe kipaumbele, kwa sababu informal education ni elimu ambazo zinatoa sana ajira kwa, yani ajira automatically, mtu akishatoka kwenye hizi ajira anajiajiri mwenyewe bila ya kuajiriwa. Tuko pamoja? Cha tatu, lazima tujifunze kwa wenzetu wanafanyaje mambo. Unaona? Wenzetu Tanzania, Uganda, wapi wanafanyaje mambo mpaka elimu zao zinakuwa kwenye viwango vizuri. Kubadilisha mitaala, sijajua kama kuwa wana tabia kubadilisha mitaala. Lazima tujifunze kubadilisha mitaala kulingana na wakati na uhitaji wa wakati fulani. Kwa mfano, mtaala wa mwaka 2000 na uhitaji wa mwaka 2000, sawa. Mwanafunzi ambaye alisomea tuseme IT, nadhani unanielewa.
Information technology.
Mtu aliyesomea IT mwaka 2000 ukachukua ile naniliu mtaala ule wa mwaka 2000 ambao alisomea IT ukauleta mpaka huu mwaka ambao sisi tupo mwaka 2023, haviwezi vikafanana.
Haviwezi kufanana, haviendani kabisa.
Unaona? Haviendani kwa sababu kuna mambo mengi yamebadilika badilika, programu nyingi zimebadilika, zimeongezwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu mitaala kwenda inabadilishwa badilishwa kulingana na wakati husika.
Okay. Asante sana Dusa kwa maoni yako, na hapa ndipo tunatamatisha kipindi chetu cha leo. Nawashukuru sana kwa kuambatana nasi Sebastian Mwaka. Neno la mwisho kwa wafuasi wetu wa PITV.
Kabla hatuja hitimisha kipindi, ningependa tu niseme neno moja, ni kama ujumbe naotoa kwa serikali.
Ndio. Ndio.
Kama tulivyosema, serikali lazima iwekeze na ili kuboresha vizuri elimu na kutaka kuijenga nchi yenye matumaini kwa wote na wenye uwezo wa kuwa huru na kujitegemea zaidi, ni lazima serikali iwekeze zaidi kwenye elimu.
Ndio.
Na kuwekeza sana kwenye elimu ni lazima iwe zaidi kuwekeza kwenye walimu. Kwa nini kuwekeza kwenye walimu? Walimu wao ndio chachu na ndio msingi wa kila kitu. Kwa sababu mwalimu kama hana competence, unaona, Za kuweza kufundisha kile alicho nacho, hata huyu mwanafunzi hataweza kugain, hataweza kupata kile kilicho sahihi, kilicho bora kutoka kwa mwalimu, kwa sababu kila mtu huvuna alichokipanda.
Ndio.
Sasa huwezi ukapanda mihogo alafu ukategemea kuvuna miwa, au ukavuna mchicha unategemea kwenda kuvuna kisamvu. Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima mwalimu, yani serikali iwekeze kwenye elimu, lakini zaidi iwekeze kwa mwalimu. Mwalimu akiwa yuko sahihi, akiwa yuko fit kwa kile anachokifundisha, hata mwanafunzi atapata kile ambacho kilicho bora na sahihi. Ni hilo.
Wow, asante sana. Neno la mwisho kwa wafuasi wetu wa PITV.
Neno la mwisho kwa wafuasi wa PITV ni kwamba tunaomba tuendelee kufuatilia vipindi na sio kuvifuatilia tu, lakini waweze kupenda ETV kwa sababu ETV ni yao, ni yetu sisi wote.
Ndio.
Hata sisi ni kama vile ni wageni waalikwa, huwa tunaikiana ili mradi kuendesha vipindi na mambo mengine yaweze kwenda, lakini kwa sababu mimi sio mwana PITV moja kwa moja, lakini ningetaka niombee PITV kwamba mashabiki baada ya kuangalia vipindi basi mjitahidi kusubscribe,
Ndio, asante.
mjitahidi kulike, kucomment na kushare vipindi vya kupitia ETV. Asante sana.
Tunatumai wakati mwingine tukiwaalika mtaweza kushiriki.
Hamna shida, tuko tayari kuweza kuja kuungana na nyinyi katika vipindi mbalimbali.
Karibu sana.
Asante.
Wewe Dusi, nafikiri wafuasi wetu wamekuzoea ukifanya vipindi hapa. Neno la mwisho kwao.
Kitu ambacho naweza kusema nawapenda sana na waendelee kufuatilia vipindi vya PITV.
Oh. Asante sana ndugu watazamaji wa PITV, tumekuwa pamoja na Sebastian Mwaka na John Dusa Banza ambao walikuwa wakitoa maoni yao kuhusu elimu, changamoto zinazoikumba elimu nchini Burundi na hata kwenye bara la Afrika. Shukrani za dhati kwa wafuasi wetu kutoka Tanzania, kutoka Nairobi, kutoka huko Uganda. Muendelee kuwa pamoja nasi na kusambaza vipindi vyetu mbalimbali. Mumekuwa pamoja na Moses Angelo, tukutane wakati mwingine. Asante sana, bye bye.